Asifiwe. Bwana asifiwe mkutano. Amen. Karibuni wote katika ibada hii, ibada ya siku ya Jumapili kama kawaida, lakini ibada hii ni ibada maalumu kabisa ya kumshukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu ambao waliitwa muda mrefu toka 1996 na mwaka huu wa 2026 wanatimiza miaka 30. Wameungana kwa umoja wao pamoja na kanisa kwa ujumla ili kuwa na ibada hii kubwa ya kumshukuru Mungu kwa utumishi wao. Na sisi sote ambao tuko hapa tutaungana pamoja nao katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taratibu ya ibada yetu ni ibada ya ushirika mtakatifu. Walio na vitabu vya sala ukurasa wa 60 na wengine wana vitabu maalum ambavyo vimetayarishwa ukurasa ule wa pili. Tuanze ibada hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Hali tumesimama, tutaungama wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, waungama kwamba tumekutenda dhambi, wewe na jirani zetu, kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutotimiza yatupasayo. Twasikitika sana,
twatubu. Kwa ajili yake Yesu Kristo utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya maisha kwa utukufu wa jina lako.
Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
Uichukuae dhambi ya ulimwengu, ukubali kuomba kwetu. Ketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu,
ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
Bwana akae nanyi Na tuombe.
pia na roho yako.
Leo ni Jumapili ya tano baada ya Pentekoste, utatu nne, katika vitabu vyetu vya sala vikubwa ukurasa 119. E Mungu uliye mlinzi wao wote wa kuaminio, pasipo wewe hakuna nguvu, hakuna utakatifu. Utuzidishie rehema zako, ili sisi tulio nawe kuwa mtawala na kiongozi wetu, tupite katika mambo yasiyodumu, yasije yakatupotea mambo yadumuyo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi
Tukuza Mungu wangu, ninakusifu Elishadai, ninakutukuza Mungu wangu. Kama si wewe, si wewe Bwana, kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe, si wewe Bwana, kama si wewe ningeitwa nani? Wewe ni mwema maishani mwangu Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Ninakusifu Elishadai, ninakutukuza Mungu wangu,
ninakutukuza Bwana, wewe ni mwema maishani mwangu.
Ninakusifu Elishadai, ninakutukuza Mungu wangu.
Zama wewe ni mwema,
kama si wewe, si wewe Bwana, kama si wewe.
ona, Penda Bwana.
Kama si wewe, si wewe Bwana. Kama si wewe, ningeitwa nani?
Ni neema ya Bwana iliyotuvuvia. Tazama leo tuko hai.
Toka kwa mama ulinipenda Bwana, hata kichanga umenitunza Bwana.
Ona.
Nimesimama ni wewe Bwana wangu, na kuimbia sifa na kutukuza. Kama si wewe, si wewe Bwana.
Kama si wewe Bwana,
Kama si wewe ningekuwa wapi? Oh. Ninakusifu Elishadai, ninakusifu Bwana, ninakutukuza Mungu wangu. Ninakusifu Elishadai, ninakusifu Bwana, ninakutukuza Mungu wangu. Kama si wewe, oh, kama si wewe, si wewe Bwana uliyeniokoa Bwana. Kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe Yawe, kama si wewe, si wewe Bwana. Oh. Kama si wewe ningeitwa nani? Unanilinda na maadui zangu.
Hakika Bwana,
Wewe ni ngome tena ni nguzo yangu.
Kwenye majani mabichi,
Kwenye majani mabichi unilaza, kando ya maji tulivu hunivusha.
kando ya maji
Kama si wewe, si wewe Bwana. Kama si wewe ningekuwa wapi? Oh, ninakusifu Elishadai, ninakusifu Bwana, ninakutukuza Mungu wangu. Ninakusifu Elishadai, ninakusifu Bwana, ninakutukuza Mungu wangu. Kama si wewe, si wewe Bwana.
Ona, kama si wewe Bwana,
Kama si wewe ningeitwa wapi?
Umekuwa mwema sana maishani.
Kama si wewe, si wewe Bwana. Kama si wewe ningeitwa nani? Hebu kila mmoja anaojiona kwamba Mungu amempa uzima na afya
ya kumsifu Bwana,
hebu simama kwa miguu yako miwili hapo ulipo. Simama kwa miguu yako miwili umsifu Mungu kwa sababu ya pumzi na uzima aliyokupatia.
Hawajiwezi, lakini wewe umepata neema.
Wapo wengi hawajiwezi, Wewe umepata neema tu.
Haleluya!
Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Sikia. Mimi na wewe ni kwa neema tupo, ametuacha Mungu kwa makusudi. Uhai huu katupa kwa mkopo, anahitaji tusifu kwa bidii. Mimi na wewe ni kwa neema tupo, Ametuacha Mungu kwa makusudi.
Ametuacha Bwana. Ona,
Uhai huu katupa kwa mkopo, anahitaji tusifu kwa bidii. Ninakusifu, twende wote, Elishadai, imba.
Mimi na nyumba
Ninakutukuza Mungu wangu,
ninakusifu Bwana,
ninakusifu. Twende mikono namna Elishadai, ninakutukuza Mungu wangu.
Kama si wewe,
Kama si wewe, si
Simu turudi nyuma. Wenye simu turudi nyuma, turudi nyuma kidogo, samahani, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Kuna mtu anafanya shooting, kwa hiyo turudi nyuma.
Mungu wangu wewe, nitakushukuru Baba kwa wema wako na fadhili zako. Mungu wangu wewe, nitakushukuru Baba kwa wema wako na fadhili zako. Nini Baba kwa wema wako na fadhili zako. Nini Baba kwa wema wako na fadhili zako. Mungu wangu wewe, nitakushukuru Baba kwa wema wako na fadhili zako. Mungu wangu wewe, nitakushukuru Baba kwa wema wako na fadhili zako. Nini Baba kwa wema wako na fadhili zako. Nini Baba kwa wema wako na fadhili zako. Ni mengi ya ajabu tena ya kushangaza. Ni wewe Baba, ni wewe umefanya haya, ni wewe. Ni mengi ya ajabu tena ya kushangaza. Ni wewe umefanya haya, ni wewe umefanya. Nikulipe nini Baba kwa wema wako na fadhili zako?
Mbele zako nimekuja Baba, nimekuja kushukuru mimi, sijabeba malalamiko, sijabeba manunguniko. Mbele zako nimekuja Baba, nimekuja kushukuru mimi, sijabeba manunguniko, sijabeba malalamiko. Sitaki nifanane na wale wenye ukoma tisa walioenda moja kwa moja hawakurudi kushukuru tena. Sitaki nifanane na wale wenye ukoma tisa walioenda moja kwa moja hawakurudi kushukuru.
Lakini mimi nimeyajua, nimeyatambua yale umetenda. Lakini mimi nimeyajua, nimeyatambua yale umetenda maishani mwangu we, Yesu, maishani mwangu we, maishani mwangu we, Yesu, maishani mwangu we.
Wote katika ibada hii ya shukrani, makasisi, makanoni wako hapa kama tulivyotangazia katika mwanzo wa ibada ya kwamba wenzetu leo wanamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 30 katika huduma yao ya uchungaji. Ni muda mrefu sana. Naamini mtu wa miaka 30 sasa anaondoka, si ndio jamani? Na baadaye tutawauliza hapa wenye miaka 30 wanyanyue mikono. Mimi nilifikiri kwamba hawa watakuwa wamewaandaa ili leo tungelikuwa nao hapa mbele, yaani vile vya miaka 30 vingekuwa mbele yao hapa, ili kuonyesha kwamba hii ndiyo miaka 30, sio miaka 30 tu ya kichwani una, lakini tungeona na mtu mwenye miaka 30. Yuko hapa mtu mwenye miaka 30? Yuko hapa? Wala usione aibu. Vijana wenye miaka 30, yuko wapi mwenye miaka 30? Ni huyu hapa. Ni wewe? Haya, njoo. Njoo usimame. Unaona? Sasa huu ndio umri wa huduma yenu. Unaona? Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo wanapomshukuru Mungu wanaangalia na miaka 30 ndio hii hapa. Na wengine wengi tu wako hapa. Unaona hii miaka 30 yote hii miaka 30 hapa. Unaona? Kwa hiyo hii hapa ndio umri wa huduma yenu ya ukasisi. Sasa kama hao wako namna hii, mmekwepa mishale mingapi? Si mingi sana. Basi tunapomshukuru Mungu tusome Zaburi ya 136. Zaburi ya 136 mistari 10 ya kwanza. Ile Zaburi ina laini mbili kila mstari. Mimi nitakuwa nikisoma ule laini ya kwanza, ninyi mtaitikia laini ya pili. Mtakuwa mkisema tu kwa maana fadhili zake ni za milele. Amina kanisa?
Amina.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye alifanya mbingu kwa fahamu zake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mianga mikubwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jua litawale mchana.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwezi na nyota zitawale usiku.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Tuombe sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani
kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa hata milele. Na tuombe. E Bwana mwenye fadhili zote, sisi watumishi wako tulio wanyonge tunakushukuru kwa unyenyekevu, kwa moyo, kwa wema wako wote na kwa pendo lako lote kwetu sisi, na hasa kwa watu hawa ambao wamekuja leo kukushukuru, makasisi, makanoni, kwa namna jinsi ambavyo umetembea nao katika huduma yao yote ya miaka 30. Hakika Mungu umejitukuza katika huduma yao, na kama watu ambao walikupenda na wanakutumikia na wamekuja kwa umoja wao kukushukuru hapa. Tunakutukuza kwa ajili ya kuumbwa kwetu na kuhifadhiwa kwetu na kwa baraka zote za maisha haya, lakini zaidi ya yote kwa pendo lako lisilopimika tuliofunuliwa hapo Bwana wetu Yesu Kristo alipoukomboa ulimwengu kwa njia ya neema na tumaini la utukufu. Utujalie tunakusihi, mioyo ya watu hawa ikushukuru pasipo hila, nao wazionyeshe sifa zao, si kwa midomo yao tu, ila na kwa maisha yao. Na sisi sote tulioko hapa tukijitia kabisa katika utumishi wako, tukienenda kwa utakatifu na kwa haki mbele zako siku zote za maisha haya, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana ya kwamba umewaita watumishi wako hawa pamoja na wenzi wao kukutumikia na bado wanaendelea.
Wana mioyo ya shukrani sana kwako. Asante kwa sababu ya kuwatunza wakati wote wa utumishi wao. Asante kuwakinga na hatari nyingi. Asante kwa baraka nyingi ulizowapatia vile vile. Asante kwa watu wote waliowahudumia. Watu hawa wamezalisha makundi makubwa yaliyokuja kwako kukujua wewe, waliowabatiza, waliowahubiria, na wengine waliwapa ushuhuda zao njema na hata wakageuka kukufuata wewe. Basi e Bwana, tuna kila sababu ya kuungana pamoja na wenzetu hawa katika shukrani hii kubwa sana. Na sasa tunawaombea katika huduma yao iliyobaki. E Mungu, wabebe kwa mkono wako wenye nguvu, uwe nao siku zote, uwalinde, uwatunze, lakini vile vile wakiendelea kukutumikia kwa uaminifu mkubwa hata mwisho wamalize vema katika wewe. Asante kwa sababu wewe unawapenda na umewachagua na bado wanaendelea kukutumikia. Walinde wao pamoja na familia zao, wenzi wao na wale wote wanaowazunguka katika nyumba zao, wanaoingia na kutoka, wawabariki. Lakini vile vile na wao wanapoingia katika nyumba za waumini wao, basi wawabariki watu wako, maana huduma yako iko mikononi mwao, na wao wameahidi kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yao. Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayewatunza watu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae na watumishi hawa pamoja na nyumba zao sasa na hata milele.
Amina.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Tu Bwana tutakwenda. Sisi ni watumwa tu Bwana tutakwenda. Hatutaangalia tumepata au tumekosa, sisi tutakwenda maadamu Bwana umetutuma. Sisi ni watumwa tu Bwana tutakwenda. Sisi ni watumwa tu Bwana tutakwenda. Hatutaangalia tumepata au tumekosa, sisi tutakwenda maadamu Bwana umetutuma. Sisi tutakwenda maadamu Bwana umetutuma.
Cheza kwa Yesu.
Sisi ni watumwa tu Bwana tutakwenda. Sisi ni watumwa tu Bwana tutakwenda. Hatutaangalia tumepata au tumekosa, sisi tutakwenda maadamu Bwana umetutuma. Sisi ni watumwa tu Bwana tutakwenda.
Tutatumika.
Sisi ni watumwa tu Bwana tutakwenda. Hatutaangalia tumepata au tumekosa, sisi tutakwenda maadamu Bwana umetutuma. Sisi tutakwenda maadamu Bwana umetutuma.
Haleluya.
Yesu mwana wake Mungu Baba, nipe moyo wa utumishi nitumike vyema. Yesu mwana wake Mungu Baba, nipe moyo wa utumishi nitumike vyema. Nihubiri habari yako tu, mataifa wajue. Nihubiri neno lako tu, mataifa wajue. Nihubiri habari yako tu, mataifa wajue. Nihubiri neno lako tu, mataifa wajue. Yesu mwana wake Mungu Baba, nipe moyo wa utumishi nitumike vyema. Yesu mwana wake Mungu Baba, nipe moyo wa utumishi nitumike vyema. Nihubiri habari yako tu, mataifa wajue. Nihubiri neno lako tu, mataifa wajue. Nihubiri habari yako tu, mataifa wajue. Nihubiri neno lako tu, mataifa wajue.
Wakusikia na wasikie, wakusikia na wasikie neno hili.
Nihubiri habari yako tu, mataifa wajue. Nihubiri neno lako tu, mataifa wajue. Nihubiri habari yako tu, mataifa wajue. Nihubiri neno lako tu, mataifa wajue.
Wakusikia na wasikie, wakusikia na wasikie neno hili.
Nihubiri habari yako tu, mataifa wajue. Nihubiri neno lako tu,
Mataifa wajue, nihubiri habari yako tu. Mataifa wajue, nihubiri neno lako tu. Mataifa wajue. Hapo sasa tunacheza wote, wapi vigelegele? Makofi kwa Yesu, sijasikia, sijasikia. Kama unayo furaha simama juu, punga mkono namna hii. Mikono juu, mikono juu, mwenye furaha, mikono juu, mikono juu.
Tuliendelea kuwasiliana. Nyakati zile za mwanzo ilikuwa ni vigumu kidogo, kwa sababu teknolojia hii ya simu za mkononi ilikuwa bado haijaingia nchini kwetu. Lakini baadaye teknolojia ya simu ilipoingia iliturahisishia kuanza kuwasiliana kila mmoja alipo na kuanza kushirikiana katika matukio mbalimbali. Mmoja wetu akiwa na tukio tunakwenda pamoja, liwe la furaha ama la huzuni. Tumekuwa na mambo kadhaa ambayo tumekuwa tukifanya kwa pamoja. Lakini Mungu ashukuriwe, alitupa wazo la kuwa na ibada za kumshukuru Mungu. Hii ya leo sio kama tunaanza, tunaendeleza. Tulianza kumshukuru Mungu kwa pamoja tulipofikisha miaka 10 katika huduma yetu. Lakini pia tulirudi kumshukuru Mungu kwa pamoja tulipofikisha miaka 15. Na hata tulipofika miaka 20 tulirudi tena kwa pamoja katika parishi tofauti kumshukuru Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika miaka 25 tulikutanika tena kumshukuru Mungu kwa pamoja. Na tulipofikia sasa hii miaka 30 tuliamua kuja pamoja tena kumshukuru Mungu, na safari hii ikawa ni hapa Mwanachugu Bahi kwa mwenzetu Kanoni Mjimbu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza ndiye aliyetuita katika huduma hii ya uchungaji. Huduma ya uchungaji ni ya pekee sana duniani. Duniani ziko huduma nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo zote huduma ya kichungaji ni huduma ya pekee sana ambayo ukiipata unamshangaa Mungu. Kwa hiyo alituita katika kanisa lake takatifu tukaanza kutumika. Lakini sio tu kwa sababu alituita, lakini ametutunza na kutupigania. Ametuvusha, nashukuru waimbaji hapa wametaja. Ametuvusha mengi sana katika parishi tofauti tofauti. Kuna parishi changa tumepita, kuna parishi kongwe tumepita, lakini kuna majukumu mbalimbali humo kanisani. Hapa tulipo kuna wengine ni maeri ya dini na wengine ni makanoni. Mungu amekuwa anatupitisha katika maeneo magumu, lakini pia katika maeneo ya kawaida. Ametuinua katika familia, lakini pia katika hiyo huduma ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona vema kuendeleza utaratibu wetu wa kukutanika pamoja na kumshukuru Mungu pamoja, japokuwa wenzetu wengine hawakujaliwa kufika kwa sababu ya majukumu mbalimbali na matukio katika familia zao. Lakini sisi tuliopo tukiwawakilisha tumekuja kumshukuru Mungu. Na katika kundi letu tupo watu Tulianza watu 10, wawili 11, wawili walishatangulia mbele za haki, tuliobaki tuko 9, wanne wako kule Kondoa na sisi 6 tuko hapa DCT. Lakini pia tuna mlezi wetu Lay Kanoni Mheshimiwa Chibulunje, mtamuona baadaye, huyo hapo. Tulipokuwa tukiendelea tukaona kwamba ni vizuri tuwe na mtu ambaye yuko juu ya umri wetu ili tuwe tunabadilishana mawazo na yeye kwa ajili ya kututia nguvu katika umoja wetu na kututia nguvu katika utumishi wetu. Kwa hiyo huwa tunaenda naye huku na kule pamoja na umri wake, lakini tunashukuru Mungu kwamba amefika leo asubuhi, tuko pamoja naye. Tunaweza tukasema mengi wapendwa, lakini kwa kweli tunakuja kwa kicho kwa pamoja mbele ya Mungu kumshukuru Mungu ambaye ametuita na anaendelea kututumia katika utumishi wake wa kanisa lake takatifu. Shukuru Mungu sana ninyi nyote ambao mmekuja kuungana nasi, wengine ni ndugu zetu, wengine tumepita kwenye maparishi yenu, lakini pia wenyeji wetu mahali hapa. Tunashukuru sana kwa kuja kuungana pamoja nasi, maana tungeweza kuja tu sisi wenyewe tunasema tunamshukuru Mungu, ingekuwa kama kichekesho kidogo, lakini kuja kwenu pamoja nasi ni jambo ambalo linaleta sifa, heshima na utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee sana tunamshukuru pia mgeni rasmi ambaye baada ya kumpelekea mwaliko alimjulisha Baba Askofu na amekuja kutuongoza katika ibada hii. Asante sana, asanteni sana.
Haya, basi tunashukuru kwa maelezo ya kutosha, wengine watapata nafasi baadaye. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wanafunzi hawa. Unaona? Yaani kujilinda kuto kuwakosea wengine. Anasema kama ukifanya hivyo ukawakosea wengine, itakupasa kufungwa jiwe kubwa ukatupwe baharini. Bwana asifiwe sana. Sasa hili ni jambo kubwa sana. Kazi ya mchungaji ni kujilinda kuwakosea wa Kristo. Kujilinda kuwakosea wa Kristo. Onyo limeshatolewa na Yesu. Ukiwakosea utafungwa jiwe ukatupwe baharini. Ni onyo kubwa sana. Kuwakosea katika kuwahudumia. Anasema jilinde usiwakosee kuwahudumia. Uwahudumie watu, kwa sababu wewe umeitwa kuwahudumia watu. Unawahudumia katika kuwahubiria neno, unawahubiria kuwaombea, unawahubiria kuwabatiza, unawahubiria kuwatembelea, kuwachunga. Ni kazi ya mchungaji ambayo Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, msiwakosee katika kuwahudumia watu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuwahudumia na ndiko watu wanataka. Ukitaka kukosana na waumini, wewe usiwahudumie. Wanakupigia simu, sisi huku tuna msiba, wewe huendi. Na tena tu wanataka uende ukawaombee basi. Msiba sio wako, msiba wanazika wenyewe. Wanakupigia simu, sasa njoo tu, sisi tumefiwa. Wewe kazi yako kwenda kuwaombea basi. Ehe, mazishi ratiba inasemaje? Wanakuambia. Wanakupigia simu, sisi tuna mtoto tunataka kubatiza, nataka tubatize Jumapili. Wewe unasema haiwezekani. Kwa nini? Watu wanataka kubatiza mtoto wao. Bwana asifiwe sana. Kuwahudumia katika kuwaombea, kuwahudumia ibada. Mchungaji, watu wameimba ibadani, we ibada ya asubuhi ya saa 4 unakuja saa 6, saa 5. Unawakosesha. Watu wanataka kusali, watu wanataka kuombewa. Mchungaji kazi yake ni kuwahudumia watu. Sasa katika maisha yao wenyewe wachungaji wanapaswa wasiwakosee watu katika maisha yao wenyewe, maisha yao wenyewe wasiwakosee watu. Kwanza wasiwakosee watu katika kuwahudumia, lakini wasiwakosee watu hata kwa maisha yao.
Tuko pamoja wenzangu? Hata kwa maisha yao. Maana yake unaweza ukahudumia vizuri, ukawaombea vizuri, lakini unawakosea kwa sababu unalewa, unakunywa pombe. Wewe unawakosea watu kwa sababu una majibu mabaya. Wewe unawakosea watu kwa sababu maadili yako sio mazuri. Unawakosea. Wachungaji wako kwenye kibano fulani hivi. Mimi siku moja nilienda mahali kilabuni nikanunue mboga kilabuni vijijini huko, nilikuwa mchungaji vijijini. Kuna mahali kilabu ya pombe iko pale kama hapa kwenye miti, alafu wachinja mbuzi wananing'iniza pale, wamechinja. Niende tu nikanunue mboga. Kufika pale nikawakuta wale waumini wangu wako pale kwenye wanapata pombe pale. Halafu wakaniona sasa, mchungaji njoo hapa. Nikaenda. Umekuja kufanya nini huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kufanya nini hapa? Nikamwambia si mimi nakuja tu kununua mboga. We hutaki kuja hapa. Nikawauliza kwa nini nisije hapa? Sasa unakuja hapa. Wakaongea kwa Kigogo. Ukuza hapo na yochitakira nani? Yaani tena nilikaa niwe nimekaa huko na mlima wa kutakira bana. Mwana yochitakira nani nagwe waza aha nase kiri aha monoko chitakira nani? Njoo hapa mara moja. Hebu wewe muuza mnyama paja hili bei gani? Akataja bei. Mpe. Mchungaji chukua paja. Sasa naanza kutoa hela. Sasa usitoe, sisi tunakununulia wewe, beba ondoka. Bwana asifiwe sana. Usiwakosee watu. Unaona watu ambao hawataki kukosewa kwa maisha yako tu. Hawataki uwakosee. Tena wakati mwingine watu waumini wanafuatilia sana maisha yako, wanayafuatilia. Usifikiri hawaoni, wanaona yote unayoyafanya. Wanafuatilia maisha yako, amerudi saa ngapi, alikuwa wapi na nini, habari zako zote. Kwa nini wanafuatilia? Wewe ni mchungaji wao, usiwakosee. Usiwakosee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mchungaji ni kujilinda kuto kuwakosea watu. Kujilinda kuto kuwakosea watu. Wachungaji hawa mnaowaona leo wamekuja kumshukuru Mungu, mioyo yao na wenzi wao wamejaa shukurani. Wamejaa shukurani kwa sababu wamejilinda, wamejitunza katika kuwahudumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usifikiri, na ndio maana nikasema msije mkaangua kilio hapa. Manake wamejinyima, wamejitunza, wameitwa na kuitwa katika iwe usiku. Kazi ya mchungaji haina formula. Ukienda serikalini wanakwambia masaa ya kazi kuanzia sijui saa 2 mpaka saa 10:30, sijui saa 9:30, saa 12 sijui, lakini wana limit ya muda. Kanisani huku mchungaji hanaga hiyo. Wewe huwezi kusema wanapiga simu saa 8 usiku, sisi huku bwana tuna mtu hapa karibu anakata roho, tunataka uje umtubishe hapa, alafu wewe unasema muda wa kazi umeisha. Inawezekana kweli? Mchungaji unasema muda wa kazi mimi umeisha, siji huko. Sasa ole wako afariki sasa. Watakwambia huyo hatumtaki kwa sababu hatuchungi. Bwana asifiwe sana. Hawa wachungaji mnaowaona hawa miaka 30, mimi mwenyewe najua hii nayo simulia. Miaka 30 wamejilinda, wamejitunza na mambo ya dunia hii. Ila wao waumini wanataka watembee, wafanye na nini. Sio wewe. Wewe uko pale kutuonya, fanya nini wewe, haya sio yako, wewe tuache. Alafu Jumapili ikifika hawataki uhubiri mambo yao. Wanasema wewe hubiri neno la Mungu, hayo mengine yaache. Sasa angalia mchungaji kila bita ya kuchiganula. Alupilo pia kujenda muno mpirabo agohulikize Jumapili yatuga agenda. Yanza kiganula. Wanakwambia wewe hubiri tu neno la Mungu. Wewe hubiri, si toe sadaka tuondoke zetu. Wewe unajilinda, una kazi ya kujilinda. Yaani wewe unalinda watu imani zao, unawachunga, unajilinda na wewe. Kwa hiyo unatunza watu wawili, wewe na familia yako na wale watu wengine. Maisha hayo utaweza wewe? Hebu jaribuni kuingia kwenye uchungaji uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kazi ya mchungaji. Na ni sawa, na ni haki yao. Waumini wanataka mchungaji wao awe amenyoka, anatuhudumia amenyoka, sio amepinda pinda hivi. Hawa wazee mnaowaona hapa wamekuja kushukuru hapa, wanashukuru na hayo. Wanashukuru na hayo namna Mungu alivyowapa nguvu za kujilinda.
Mwana mchezo wa kusurumia, sikutanze swamo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana dunia nayo tamu. Banu wa kunywa bia, asema ni kizilile, si tu kimaadili tu. Bia mbona si swamo tu, lakini kazi yangu inasema hutakunywa bia, si ndio jamani? Huko Dar es Salaam tulianzisha makanisa ya Roho Church kutoka huko. Sasa baadaye wachungaji wetu wa kutoka huko wanasalisha, wao wana maadili ya kutokunywa pombe. Baadaye wakampa mchungaji mwingine wa Kihai Church, wa Hai Church wao pombe sio neno. Akaenda kunywa. Wakamwambia wewe hakutaki. Nini umekunywa bia? Huwezi kuwa na mchungaji anakunywa bia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ni kubwa. Wamekuja kumshukuru Mungu. Wamekuja kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo wanamtumikia Mungu. Wamejiheshimu kwa maneno yao, kwa matendo yao na kwa maisha yao katika kumtumikia Mungu kwa miaka 30. Wamejiheshimu, wametumika kwa uaminifu sana kwa maneno yao na matendo yao. Wewe unafikiri kazi hiyo hiyo ni kanisa lingine tena? Yaani hilo ni kanisa lingine tena unalitunza wewe, kanisa lako lisiharibikiwe, la kwako ndipo utunze wengine wale. Kazi ni kubwa sana. Hawa wanaposema leo wanamshukuru Mungu, mimi najua uzito wake. Wana kila sababu ya kupongezwa na kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapaswa kuombewa. Wachungaji waombewe. Kwa bahati mbaya si mnatuombeaga, mimi hata sijui. Lakini hakuna mtu anaenda kwao kuwatembelea nyumbani wachungaji, hamna. Ukienda huko unatembea unakuta watu wamejaa, wanaongea, wanapiga na makofi, wanapiga na mikono. Ukitokea mchungaji watu wanatawanyika. Yaani kama umetengwa fulani hivi. Baki yaga alwanye nane hanaza ba mgudua kiswamu nane shiriki mdua au watia alukali cholonga tia tagu yunja domele sumuka yunja alangile mwezi we yagala. Maisha gani haya? Nyumbani sasa mimi nauliza mbona mtembelea? Mimi nawauliza mbona mkitembea chokuza bao mchungaji cholonga chikutia chi. Chokuza bao chikulonga chikutia chi. Si mkijiendelea mnakuja mtunaongea mnatuombea, hawawezi. Labda wawili watatu. Wazee wa kanisa wamejitahidi labda. Lakini waumini wengine wakola kumbukenyi baho. Wakolelea kulia kaya ili yakule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona uzito wa kazi ya mchungaji. La kwanza hilo. Lakini katika kifungu cha 3 na cha 4 Yesu anawaambia wajilinde kuwahukumu wanaowakosea. Tena Yesu anasema mtu akikukosea mara 7 na akaja kuomba msamaha, msamehe mara 7 pia. Ule mstari wa 3 na wa 4. Ngoja tusome. Ule mstari wa 3 na wa 4 anasema jilindeni kama ndugu yako akikukosa, muonye, akitubu msamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitubu msamehe. Jilinde, ujilinde na ndugu yako akikukosea mara 7, msamehe mara 7. Wanafunzi wake Yesu anawafundisha namna ya kuweza kuwasamehe watu. Wanafunzi wa Yesu wanaagizwa kusamehe, haijalishi makosa ni ya kiwango gani, wao wasamehe tu. Wale wanafunzi wa Yesu kwa kujua kusamehe kulivyo kugumu. Soma pale ule mstari. Kwa kuwa wanajua kusamehe kulivyo kugumu, wakamwambia Bwana, kama ndiyo hivyo, mtu ananikosea mara 7 nimsamehe mara 7, kama ndiyo hivyo tuongezee imani. Soma yale maneno pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndiyo hivyo, kama kusamehe ndio mtindo huu, mtu anikosee mara ya kwanza, mara mpaka 7, alafu wewe unasema na mimi nimsamehe mara 7, Bwana utuongezee imani hii tulionayo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana. Kuna mambo yasiyowezekana kusamehe. Kama ni hivyo utuongezee imani, hii haiwezekani. Hivi inawezekanaje kusamehe mtu anayekuumiza? Inawezekanaje unamsamehe mtu anayekuumiza, mtu anayekujeruhi, mtu anayekudhulumu, mtu anayekuibia, wewe tu usamehe? Mwana ndio mchungaji au? Yaani mtu anakuumiza, Wakristo wanaumiza wakati mwingine. Eti tu msamehe. Wewe una kazi ya kusamehe, inawezekana? Wanafunzi wa Yesu wakasema hii ni ngumu sana, tunakuomba sana Bwana mkubwa utuongezee imani. Kwa imani hii hatuwezi. Haya mambo ni magumu sana. Na ni ngumu sana kumsamehe mtu anayekujeruhi. Anakujeruhi, halafu wewe umsamehe. Wachungaji msiwaone hivi. Wamejeruhiwa. Wanajeruhiwa jeruhiwa sana.
Wanajeruhiwa sana, wananenwa maneno yote, wananenwa tu. Halafu akienda mimbarini Jumapili anahubiri, uso wake tu mzuri, mpaka watu wanasema hivi, mbona huyu katabasamu sana, hajui yaliyotokea jana, wenzako walivyokuwa wanamsema hajui. Bwana asifiwe sana. Kazi ya mchungaji ikishafika kwenye mambo ya hela huwa nzuri. Sasa hapa ndio kazi ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kukusamehe ni ngumu sana, unaumizwa. Mimi nimeingia uchungaji sasa hivi miaka 20 na nimeshakuwa mzee, nilikuwa bado kijana. Maneno yote unayasikia. Haji mdala wangu ya kuzana njia kwa mwana una habari sina yako kule kutia nani na nani nani, acha waseme. Unaendelea wewe unatabasamu, wanakunena hivi, mara sijui nini, huyu sijui, yani mambo ni mengi kule mjini. Mimi nimefanya mjini sana. Mkimaliza kuhubiri kama hivi, wanakupongeza pale mlangoni. Hongera bana kwa neno zuri, umetuhubiria vizuri. Siku nyingine wakija, leo hukujiandaa nini? Soko wachiganulira. Yaani hata nguvu zinaisha. Lakini bado nimeng'ang'ana na Jumapili tena nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri yani unaumizwa, wachungaji wameumizwa umizwa. Hawa mnaowaona wanashukuru leo miaka 30 wamepitia kwenye baraka sawa, lakini na maumivu. Haji kusurumira mwene si, kwa nini sirudi nyumbani, mbona ninano kwetu? Lakini unatafakari hivi, Mungu si ameniita jamani, ngoja tu niwatumikie hawa watu. Kazi ni ngumu. Wengine walio nje huko wakiangalia kazi ya mchungaji inokiwerereza napi. Kama huna kazi, kazi ni ngumu. Kazi ni ngumu. Mimi nilijenga kibanda pale Msalato, jirani yake na akina Matinde hapo. Nina kibanda changu. Sasa mavijana mengine yakasema, mchungaji umejenga nyumba nzuri hii. Hii imekuwa dili hii. Kumbe mchungaji wa dili, ngoja na sisi tuingie. Nikasema ingieni muonje joto. Ukiingia tu wamekupa ushemasi ngambako parish ya kwanza. Mshahara wake hata si nani nauli ya kuja mjini ni kubwa. Cha kwanza, alafu anakusahau miaka 10 ulikuko. Ilelelo. Miaka 10 mshahara kwa mwezi 25,000. Hata nauli ya mjini ni kubwa. Fanya mchezo kazi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawaambia wawe watu wa kusamehe. Wale wanafunzi wanasema hii itakuwa ngumu sana, tuongezee imani. Hawa wamepita kwenye mapito haya. Mimi naona kabisa wanapomshukuru Mungu leo, na mimi nimeungana humo humo kwenye shukrani hii ya jamaa. Nyinyi wachungaji wenzangu mlioko hapa, nyinyi ambao hamshukuru, si wote tushukuru tu. Tuungane tu na wenzetu tushukuru. Tuungane tu tushukuru na sisi. Wanasema inakuwa ngumu sana. Wachungaji hawa mnaowaona leo wanakuja kumshukuru Mungu, kama sio Mungu Israeli na afanye nini? Aseme. Aseme. Ngoja nami niseme leo, labda mtapata akili. Halafu kwa bahati mbaya wachungaji hawa wanahudumia we, hakuna mtu anayejua hata maisha yao. Hakuna mtu anajua hata maisha yao. Hakuna. Wewe unahubiri hauna, una sukari nyumbani, huna unga upo, huna shauri lako. Na wamefundishwa wachungaji kuto kuwaomba waumini. Hatuombi, siwezi kuja kuomba, sina usaje. Mchungaji na sina usaje, kaya kama mnaze usaje. Haiwezekani. Tunapambana tu ipo ipo kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Parish unapita parish unasali na watu wangapi tu sijui. Hawa wamepita, ukiwauliza hapa wengine wana parish 7, wengine wana parish ngapi? Maumivu kwenda mbele. Hakuna mtu anauliza, hakuna mtu ana mzee wa kanisa aje aseme mwana amri haule mnakulaje nani au apeleleze tu hivi hivi hapa pako pakoje pakoje. Mimi nilikuwa katekisi kabla ya mchungaji. Mimi nilikuwa naenda kwa mchungaji naangalia onesu wa mwe chai weje. Milo mwenyalile. Ni wakola nai na organize waumini kilo 2 za sukari teguleka mchungaji. Mlata anaenda mchungaji asangala kumbe amwacha. Kazi ngumu hii jamani. Mwe mnatuombea tu. Hakuna chai. Halafu kwa bahati mbaya wewe uko ugenini pale Bahi hapa Mwanachugu sio kwenu. Huko huko sio kwenu, huna hata shamba, umeenda na begi la nguo tu. Halafu waumini hawakutembelei. Anakuacha. Sasa utabeba mabegi urudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji hawa mnaowaona tunaungana nao.
Lakini katika kifungu cha 7 na cha 9 Yesu anatoa mfano wa mtu aliye na mtumwa ambaye amemtuma kulima shamba au kuchunga ng'ombe zake. Akisha rudi shambani, alafu mwenye nyumba anamtuma kwenda kupika chakula kwanza ampe yeye mwenye nyumba. Yaani katoka shambani, soma pale mstari wa 7 mpaka wa 9. Katoka shambani au katoka machungoni jioni, akija mwenye nyumba anasema pika chakula uniletee nile kwanza mimi. Maswali ya kujiuliza hapa ni kwa nini yule mtumwa anapika chakula yeye aliyetoka shambani au malishoni wakati walioshinda nyumbani wapo? Kwa nini bwana wake ale chakula kwanza kabla ya yule mtumwa ambaye ametoka mashambani? Kwa nini asile yeye kwanza? Sasa ndiyo unajibiwa, haya yote yanajibiwa na ule mstari wa 10. Na ule mstari wa 10 anasema vivyo hivyo nanyi mkishakwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anafanya majumuisho kwamba pamoja na kuwa waangalifu kuwakosea wengine, pamoja na kuwa mna ugumu wa kusamehe wengine wanaowakosea, pamoja na ugumu wa kuwatanguliza wengine, lakini ninyi semeni sisi tulikuwa tu ni watumwa. Ni watumwa. Ndio maana yule bwana anamwambia wewe kapike nile kwanza mimi. Sio wewe uliyetoka shambani. Wewe ni mtumwa tu. Unamtanguliza bwana wako kwanza. Ndiyo kazi ya uchungaji ilivyo. Unawatanguliza wengine, wewe uko nyuma. Kila kitu wengine kwanza, unawahudumia wengine kwanza. Ndiyo kazi hii ilivyo. Yesu hapa anawafundisha na kuwataka wawe watiifu, wanyenyekevu na wenye kutimiza wajibu wao tu. Wawe watiifu, wanyenyekevu na watimize wajibu wao, sio kudai chochote. Kazi ya mchungaji hudai chochote. Halafu kwa bahati mbaya huo mshahara wenyewe ambao mchungaji anapata, unapata kilichopo. Huna garantia ya mshahara. Labda mjini kidogo siku hizi ndo watakwambia mwisho wa mwezi wazee wa kanisa wanakaa wanasema huyu hapa skeli yake iwe hivi ya mshahara mwisho wa mwezi, kwa sababu zinapatikana. Humu mote mliobaki unapata tu kilichopo. Mwezi huo ikitokea laki, wanakwambia sasa asilimia yako ni 30. Utapata 30,000. Zingine katekisti, zingine CCF, zingine nini. Mwezi mwingine wa Krismasi ukipanda wamepata milioni 1 makusanyo, asilimia 30, basi 300,000. Ndio kwanza unapata na wewe 300,000. Dunia ina mishahara ya mamilioni huko, wewe una 300,000. Yaani kazi hii bwana. Alafu mwezi unaofuata ulipata 300,000, mwezi huu watu wamerudi, wameenda kusalimia makwao, wametoka kwenye sikukuu, hawapo. Mwezi unaofuata unarudi chini tena kwenye 100,000 kwa mwezi makusanyo, wao yaka iko 30,000. Mwezi uliopita ulikuwa na 300,000. Yaani jamani, hauna wa kumdai, hauna nani. Alafu basi mnaenda hivyo, hamna yani siku hata unapohamishwa huwezi kusema mlikuwa hamnilipi sana, aluna asole godali na iwe fidia, nachukua huu mkeka itakuwa fidia. Hamna. Kila kitu unaacha unaondoka zako. Tena wewe unaweza labda mavuno, umekusanya mavuno, umekazana mwezi huu, basi wakiuza mavuno na nini niunganishe na mimi nipate kaposho. Katikati ya mwezi wanasema wewe wanaitaka roho yako. Wenzio wanakuhamisha. Uhamo wafika. Ne mavuno kuwa gari sikota na yali jamani anene za hama mavuno agasi na komola nene mchigabane runane mpite ambe na mavuno ati hakuna. Tena wenzako wanaanza kumwaza anayekuja, wewe nenda zako bwana. Mwene tako ya kwenda nimo nakuza chipelenyi simu ya wanza wasiliana. Alukuza nini baba cha andaa maandalizi ya kukubochera. Wewe unasikia na kwenye simu. Alo ani no kuuka dumhali mweza patana. Kazi ya mchungaji bwana. Yaani hii kazi hii. Watu wanapokuja kumshukuru hapa wachungaji, hii ibada naiheshimu sana. Kama tungelikuwa tunalijua hili wachungaji, tungekuwa na ibada nyingi za kushukuru. Unaondoka kuwa lechera mnyage twanga wakusanya magunira 100 si ngapi, alafu pale tunayoenda huko hawajui hata kutoa, hawajui kufanya nini. Wewe unamwachia yule anayekuja mwezi huo anajumulisha ukarimu kama vile wakarimu sana. Nina nini jamani, mwanga kitegule alubaho ya kufika mtegule magunira madatu ga kwanziza maisha. Alafu anapiga hesabu, anapiga simu wale waliokuwa wanapenda penda. Miyago igoloa mpera magunira madatu. Malema. Miyago igoloa roho mtegulia magunira madatu. Ago wa ukosi na walikukataza.
Anaanza kupigia nao, sina wewe una watu hata wawili watatu, kwani pia wasa kusubiri? Si ndio jamani? Sasa sema kuna wapanga timu ya vijana, vyakula wamekusanya, wamesema wanampikia wiki yote asiingie jikoni mama mchungaji. Wanakupigia simu. Awe kabisa bamunusa mbochera. Mama aliingia jikoni siku ya kwanza tu. Huko anakupigia simu mwenzako huko amepata ofa ya kupikiwa wiki nzima. Hawa hapa mnaowaona. Kweli sio kweli? Ndio nao wapata huko maparishini. Sasa wanaposhukuru ni kutoka mioyoni. Sio nje tu, wanamshukuru kutoka mioyoni. Sasa hapa Yesu anawafundisha watu wake. Na hapa Yesu anatumia mfano wa mtumwa anayefanya kazi kutimiza wajibu wake na yeye bila kuwa na faida yoyote. Mtumwa kwa maana ya kidunia ina maana mbili kidunia. Mtumwa ni mtu ambaye anamilikiwa na mtu mwingine kama mali yake binafsi na hana uhuru, hawezi kujifanyia maamuzi na hulazimishwa kufanya kazi bila malipo kidunia. Na wana wa Israeli walifanyiwa hivyo kule Misri. Walikuwa wakitumika, wanatumika, hawana cha kwao, hawalipwi chochote. Huyo ndio mtumwa na hauna uhuru. Lakini jambo la pili, mtumwa ni mtu ambaye anaweza kununuliwa, kuuzwa na kurithiwa na mtu mwingine kama bidhaa yoyote tu. Unanunuliwa na mtu mwingine au unarithiwa na mtu mwingine kama bidhaa tu. Na ndio walivyofanyiwa babu zetu zamani hizo. Bagamoyo huko wapi walikuwa pelekwa Zanzibar, limejengwa kanisa la Anglikana pale. Ukienda, mimi nilienda, unaambiwa hapa ndio walikuwa wanafunga mnyororo, watu wanaanza kuongelea haya 2000 sijui ngapi, wakati huo sijui zilikuwa unauzwa. Mtumwa una uhuru wewe, utafanya nini? Mtumwa katika maana ya kibibilia ni tofauti. Katika maana ya kibibilia mtumwa, katika maana ya kibibilia ina maana ya mtumwa wa Mungu anayejitolea kikamilifu kumtii Mungu, kumheshimu Mungu na kuwa mwaminifu katika maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio mtumwa wa Mungu, kumwamini Mungu, kumtumikia, kujiheshimu, kumtii na kujitoa kutumika maisha yake yote. Hawa ndivyo wanachotimiza hicho. Haijalishi wanapata nini. Haijalishi wanapata nini. Wao wamejitoa kutumika, kumtumikia Mungu katika maisha yao yote. Wanafunzi wa Yesu waliitwa wakina Petro, wakina nani, kumtumikia Yesu. Akaanza kuwaambia, jamani, sikilizeni niwaambie, mbweha hana pa kulaza kichwa, sijui na nini. Akawaambia maneno mengi. Baadaye akaanza kuwaambia, mimi nitauawa, nitauawa, nitauawa. Wakina Petro wakaanza kusema hivi, sasa huyu akiuawa tuta nani, si afadhali tuanze kurudi kwenye shughuli zetu za uvuvi. Mtu mmoja anauawa kila siku, ndio wimbo. Kwa nini tuendelee kuwa naye huyu? Si tuanzage kufanya uzoefu huko. Ni yule nani, Filipo. Filipo ndio alikuwa amejitoa kikamilifu. Anapowaambia mimi tunakoenda, Yesu anawaambia mimi tunakoenda nitakamatwa, nitauawa. Wakina Petro wanasema sasa tunaenda kufanya nini kule kama anaenda kuuawa na nini? Si tutawanyikia hapa. Filipo peke yake anaambia jamani, sikilizeni, si tumeamua kumfuata huyu, twendeni tukafe naye. Twendeni tukafe naye. Si tumeamua kumfuata, twendeni tukafe naye. Hana matarajio. Wengine hao walikuwa na matarajio yao. Mpaka wengine wanauliza hivi sasa kama utakufa nani atachukua nafasi yako? Si umteue mtu hapa hapa. Yesu anaambia anayetaka kuwa mkubwa na awe kama mtoto mdogo. Si ndio jamani? Matarajio. Hawa hawana matarajio yoyote. Wametumika tu kama watu wasio na faida. Wewe umewahi kuona mchungaji ana magorofa wapi hapa? Nani ana? Hebu nyinyi kati yenu kuna mtu ana gorofa? Hakuna cha gorofa wala nini. Kwani hawapendi? Watu wanafanya biashara huko, watu wanafanya kazi huko, wameajiriwa, wengine wanafanya nini, wana hela. Hawa wameitwa tu kwa sadaka, kwa maisha ya sadaka, na Mungu atabariki na maisha yao ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watumishi wa Mungu. Yesu siku moja aliwatuma wanafunzi wake kazi. Akawatuma, nendeni mkahubiri huko, mkawahubiri wetu huko. Wakaenda huko. Walivyoenda huko wakakuta wenye mapepo wakitaja jina la Yesu, mapepo yanaondoka, yanafanya nini? Wakarudi. Kila mtu anarudi kwa Yesu, anatoa taarifa. Bwana mkubwa, sikiliza tukwambie. Yaani kule hata mapepo yalikuwa yanatutii.
Sisi ni sio mchezo, sisi sio wakutania. Yaani tukimsogelea mtu tu mapepo yanakimbia. Yesu akaangalia akacheka akasema, nyie wajinga kabisa nyie. Furahini kwa sababu ya majina yenu kama yameandikwa wapi? Msifurahi kwa sababu ya mapepo tu kuwatii. Walitaka kujenga kiburi. Bwana mkubwa, sisi kule uliko tutuma, yani mapepo walikuwa wanakimbia. Akasema nyinyi sio hivyo. Furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Hawa hawana cha kwao, yote ni ya Yesu mwenyewe. Hakuna utukufu wowote. Utukufu ni wa nani? Wa Yesu. Ndiyo utumishi wetu. Na mimi nasema kama kanisa lingefika mahali, lifike mahali litambue huduma ya wachungaji. Huduma ya wachungaji. Hawa wangeishi kwa raha mstarehe. Yaani wachungaji wangekuwa na maisha ya furaha sana. Na ndiyo kazi yenyewe kwanza inataka uwe na furaha. Hutaki uwe umeghadhabika, uwe huwezi kuwahudumia watu, umekwazika. Kuwahudumia wachungaji. Siku moja mimi nilikuwa mchungaji pale Makole. Kama watu wa Makole wako hapa nisamehe. Nikawa mchungaji pale Makole. Nimetoka kijijini, nina magoda ya malimba. Yale ya malimba mpaka leo bado ninayo. Unakunja hivi, si mnayafahamu? Nimekwenda nimepewa nyumba kubwa sana. Sasa kule tulikokuwa kijijini hakuna umeme, hakuna nini. Nimeenda pale sebule kubwa sana nzuri, watoto wangu wanaangalia. Nawasha hivi taa, wanasema mbona linawaka? Kumbe linawaka. Kumbe linawaka. Maana kulonga chigogo hayajui hata Kiswahili. Unafanyaje nani? Bonyezea hapa. Bonyeza matalaka kwa matoto. Tumeweka viti vyetu vya malimba hivi, malimba hivi. Sasa basi tunaendelea kuwahubiria watu. Wanakuja pale wazee wa kanisa wanakaa, wanaangalia, wanaondoka. Wanaangalia, wanaondoka. Siku moja akaja mzee mmoja wa kanisa. Akasema, bwana mchungaji, sisi tunafikiri tumeshakubaliana wawili watatu, tuchangishe hela tununue makochi tukuwekee hapa sebuleni. Basi yawe ya kanisa, halafu basi wageni wakija. Nikamuuliza, yatakuwa yangu nikihama niende nayo au ya hapa hapa? Akasema ya hapa hapa tu, watakuwa na wengine wanakuja wanayakuta hapa. Nikamwambia, sikiliza, wewe utanifanya mimi niwe hivi hivi, wewe acha nitanunua mwenyewe. Msilete makochi yenu hapa. Kama unaleta hapa ili siku nikipangwa uhamisho niende nayo sawa, lakini sio ulete hapa mimi nibaki na malimba yangu, wakishaleta nani uhamisho ninaondokaga tena na mimi nitapambana nitanunua mwenyewe. Akasema basi bwana, kama umekataa. Lingine nalo likaja jamaa moja hivi nikaangalia. Sasa mimi ni mpenzi wa mpira, naenda rafiki yangu mmoja naenda kuangalia mpira, narudi naenda kuangalia. Baadaye likaja siku moja asubuhi na taxi, ingia kwenye gari, nikaingia. Tukaenda mjini mpaka duka moja, tukaingia la TV, chagua TV. Mimi hapa chagua TV. Pia sina hela. Sasa wewe chagua tu mchungaji. Nikaangalia angalia zile za migongo wakati ule Panasonic moja na hii hapa kama ni nzuri. Kauliza bei gani? Kasema, akalipa hela. Ingia kwenye gari. Mimi niko mjini, dereva mpeleke mpaka nyumbani. Kapelekwa TV na kulilwa ya kwangu. Mpaka leo ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mchungaji. Kazi ya mchungaji. Na mimi namaliza kwa kusema kama binadamu tuwapongeze kwa sababu wamefanya kazi, ulikuwa wajibu wao kufanya. Wanahitajika hawa pongezi, tuwapongeze jamani. Piga makofi kwa Bwana. Wamefanya kazi. Wakina Ngomali hapa paka wamezeeka, wamestaafu. Wamefanya kazi kwa uaminifu. Na wengine hawa wanaendelea bado, wengine wako kazini kwa umri mrefu. Wakina Faru mpaka wamekuwa watu wazima. Wameng'ang'ana tu mpaka wamekuwa watu wazima. Wanahitajika pongezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuwaombee kwa utumishi uliopita na unaoendelea, ili wasije wakaota kiburi kwa kumsahau Mungu aliyewaita wao kuwa wanyenyekevu, na azidi kuwatia nguvu wabaki hivyo hivyo wanyenyekevu. Amina kanisa. Tuwaombee waendelee hivyo hivyo, wazidi kumtumikia Mungu kwa uaminifu mpaka maisha yao yote. Ndiyo kazi ya mchungaji inavyokwenda. Na mimi nikuombe, mwambie jirani yako. Na yasema haya kwa wachungaji na yasema kwa wote. Mwambie jirani yako kwamba wewe ni mtumwa tu usiye na faida. Kwa Mungu wewe ni mtumwa tu usiye na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kabisa. Tenzi 100 16. Bwana o sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, naya kote mashaka sawa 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 na wewe, pamoja pamoja na we, pamoja pamoja na wewe, heri heri kote mashaka sawa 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 na wewe, niongoze niongoze safarini mbele unichukue, mlango wa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na we, pamoja pamoja na wewe, mlango wa mbinguni niingie na wewe. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa utumishi wa wapendwa wetu hawa, utumishi uliotukuka sana ambao kwa heshima yako uliowapatia. Asante kwa sababu wameendelea kukutumikia kwa uaminifu na wengine hata wamestaafu, wamekamilisha kazi yao. Watu hawa katika mioyo yao hawadaiwi, wako huru kabisa, kwa sababu wamefanya yale yote ambayo yaliwapasa kufanya. Tunaomba upokee shukrani yao. Asante kwa mkutano huu wote ambao tumejifunza neno lako takatifu, na sisi sote ni watumishi tunaokutumikia wewe. Tunakutumikia katika njia mbalimbali, wengine kwa kutoa mali zao, wengine kwa maneno yao, wengine kwa ushuhuda wao, na sote tumejaa hapa. Ibariki kanisa lako tunapoendelea na utumishi. Kanisa liko safarini kwenda mbinguni. Tutakapofika siku moja, basi kila mmoja wetu atoe hesabu yake. Asante kwamba wewe utatupa hekima, utatupa maarifa, tutakuwa watu ambao tutakutumikia vizuri. Tunasema asante kwa kanisa hili hapa ambalo umelipanda hapa Bahi na injili yako inaendelea kuhubiriwa. Wabariki wote kwa umoja wao wanapokutumikia, e Bwana. Nyosha injili yako ili iweze kuwafikia wengine. Tunaomba na kujikabidhi mikononi mwako katika siku hii, tukiendelea kutafakari utumishi wetu, kila mmoja wetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunaomba wa fungu la kumi wasogee mbele, walio tayari kwa ajili ya sadaka ya fungu la kumi.
Ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ametupa kibali. Ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ametupa kibali. Si kwa uwezo wetu tumefika hapa, bali neema yake imetubeba.
Hapa, bali neema yake imetubeba. Ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ametupa kibali. Ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ametupa kibali. Si kwa uwezo wetu tumefika hapa, bali neema yake imetubeba. Si kwa uwezo wetu tumefika hapa, bali neema yake imetubeba.
Hakika kwa mambo mengi anayotutendea, yapo yanayoonekana na
Yasiyoonekana.
Hakika kwa mambo mengi anayotutendea, yapo yanayoonekana
na yasiyoonekana.
Jiulize, umempa nini Mungu wako ambayo ni alama itakayokumbukwa. Jiulize, umempa nini Mungu wako
ambayo ni alama
itakayokumbukwa.
Inuka uende mbele za Mungu, simama, simama ufanye kazi ya Mungu, na sisi pamoja tuko na wewe, utende kwa moyo kazi ya Mungu, si kwa lazima. Inuka